Safari yetu ya pili ama sehemu yetu ya pili. Sehemu yetu ya pili ambayo ninakwenda kuzungumzia na kwenda kuongea kuhusu mchungaji wetu ambaye ni Papa Espoir Bulangalire Majagira, ambaye kama vile mlivyosikia hata kwenye Tube Masu walisema kwamba hakuna mtu yeyote alijitolea isipokuwa watu ya Tube Masu na wale ambao walihusika ili mgomo uweze kufanyika. Na nataka kwanza mbele niweze kusema asante kwa wote ambao walihusika, sina exception. Na ndio sababu nimekuja leo ili niweze kuongea kuhusu hili, kwa sababu ni thanks kwa watu ambao wameweza kufanya hii mambo, na ni furaha sana, isipokuwa ijapokuwa ilikuwa ni huzuni, lakini ni furaha kwa sababu wakati mwingine tunakuwa katika huzuni, na Biblia inatuambia kwamba machozi, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Na kwa nini unapopanda unalima? Aseme wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Aseme ijapo mtu aichukuapo mbegu zake akizipanda huwa analia machozi, lakini anapovuna anavunaga kwa furaha, na furaha yani zile kelele za shangwe na nderemo zinakuwa zimejaa mahali katika moyo na katika, na watu watatambua kwamba kweli huyu alikuwa ni mtu wa maana. Kipofu Bartimayo alipopona, Biblia inasema kwamba alienda na rukaruka, alirukaruka, watu wakasema kwa nini? Anasema Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Nazareth aliniponya. Na sisi hatuna budi pia kusema asante kwa ajili ya mchungaji ambaye waliweza kuondolewa, kama vile ulivyosikia kwamba alishikwa nyara akiwa anatoka mahali ambapo kama kawaida huwa anatoka Bukavu kuja kuhubiri wala kuja kufanya huduma zake za Mungu hapo Kiliba. So kwa hivyo juu ya hiyo ikawa sababu kubwa ya kuweza kumshika ili waweze kumwangamiza. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni Ebeneza na hakuwahi kuacha yule ambaye amejitoa kwa ajili ya maisha yake. Unajua mpendwa, ukijitoa kwa Mungu, Mungu hatawahi kukuacha. He will never leave you. Mungu hatawahi kukuacha, ataendelea kukaa na wewe hadi mwisho wa dahari. Na ndio sababu walio wake, ikiwa Mungu alisema kwamba utakufa kwa risasi, utakufa kwa risasi. Na ikiwa Mungu alisema kwamba utakufa kwa jambo fulani, utakufa tu. Hauwezi kuavoid wala hauwezi kukuepa, kwa sababu hiyo ndio Mungu anakuwa amekupangia. Vile vile na mimi nikiwa hapa ninataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote sans exception. Watu wote wa Uvira, watu wote wa Kiliba, watu wote wa Mulongwe, watu wote wa Kamvira, Kalimabenge, kupanda Kamanyola, Bukavu na mahali pengine ambapo walisimama kwa ajili ya mchungaji wetu Papa Espoir Bulangalire Majagira. Kwa hivyo ninapenda kwanza, inaweza kuwa haumjui, inaweza kuwa haumtambui, kwa sababu kuna wakati ambapo tulikuwa tunaomba Jumapili, nataka kutoa hii ushuhuda, tulipokuwa tuna abudu Sunday mbele ni ubiri, nilikuwa nimepewa nafasi niweze kuhubiri wala niweze kuongea neno la Mungu kwa mtumishi, na nikasema kwamba tuweze kuomba kwa ajili ya mtumishi. Nikamuita mtumishi wetu ama mtumishi wa Mungu Pastor Theo ambaye anaishi hapa Winnipeg, nikamupatia nafasi aweze kuomba kwa ajili ya mchungaji. Na alipoomba alisema neno moja ambalo alitamka, akasema hivi: tunamwombea mchungaji huyu, nimesikia habari zake, lakini ninamuombea na haitafika mercredi kama hajarudi nyumbani. Kweli mtumishi wa Mungu, kazi yako ilitimilika. Haikupita mercredi, ilikuwa mercredi hapa kwetu mchungaji alipatikana. Wakati moja karama tunazizarau, lakini ukweli ni kwamba karama za Mungu zinafanya. Watu wengi wanaweza fikiria kwamba kazi hazifanyi, lakini karama ya Mungu inafanya. Na mchungaji Pastor Theo, Mungu akubariki kwa maombi yale, na Mungu amejibu hitaji la moyo wako, kwa sababu wakati Mungu anajibu vile inaleta furaha kwako wewe kama mchungaji, kama mtumishi wa Mungu, unasikia kwamba kweli Mungu anajiconnect na mimi. So kwa hivyo Acha niseme asante tena kwa yote. Bila kukawia, ningependa tu kuweza kukuambia kwamba mchungaji ambaye tunamzungumzia, ambaye ikiwa haumjui, ni mchungaji ambaye tunamuita Papa Espoir, Papa Espoir Majagira Bulangalire, ambaye watu wengi wengi petete naweza sema kwamba walikuja kumuona. Na yeye ni mchungaji ambaye tunamjua na ni mchungaji huyo hapo ni yeye ambaye alikuwa ameshikwa nyara. Kama vile nilikuambia, alitoka kutoka Bukavu, alikuwa anaelekea kwenda Kiliba ili aweze kumshukuru Mungu ama kuhubiri. Katika pilika pilika ya safari ndio pale ambapo aliweza kupatana na hiyo balaa, na katika hiyo pilika ya safari gari lake liliweza kuzingirwa, gari lake liliweza kutekwa nyara. So kwa hivyo huyo ni mchungaji ambaye aliweza kushikwa wala kutekwa nyara na wanyang'anyi. So kwa hivyo hiyo ni gari ambayo alikuwa nayo na vitu vyake hivyo ambavyo vilikuwa hapo vyote vilinyang'anywa, na baada ya kunyang'anywa alipigwa risasi kwenye tayari, na baada ya pale alisimama, na basi wale wanyang'anyi wakaweza kumshika na kumpeleka. Ilikuwa mida ya saa 1 ya usiku ya samedi ama Saturday, ambapo alikuwa anaenda yeye na mke wake kutoka huko Bukavu. Na kwa sababu Mungu anabakiaga tu kuwa Mungu na hatawahi kubadilika, huwa anaendelea kuwa Mungu. So kwa hivyo ndio huyo mchungaji gari lake hilo ambalo lilikuwa limenyang'anywa. Na kwa hivyo hiyo inakuwa ni ilikuwa ni hatari ambayo tayari ilikuwa imeingia katika nyumba ya mchungaji, kwa sababu mama na watoto, mama na baba wote walikuwa wameingia kwenye ambiscade. So kwa hivyo, na wakati walikuwa wameingia kwenye ambiscade, inamaanisha kwamba ilikuwa hatari kubwa sana katika familia. Mungu bado anampenda mchungaji wetu Papa Bulangalire Espoir Majagira. Mungu bado anaendelea kukutetea na hatawahi kukuacha. Katika kila kazi unayoifanya Mungu anaitambua, na kama ameweza kukutoa katika mikono ya watesi, Mungu anabakiaka kuwa Mungu. So kwa hivyo tukienda kuongea kidogo kuhusu mchungaji wetu Papa Espoir Majagira, tutakwenda kuongea kidogo kumhusu ili tuweze kujua nini kilichotokea, ijapokuwa inakuwa historia, lakini historia ni mojawapo inatusaidia kwenda mbali. So kwa hivyo ninataka kusema kwamba huyu ni mchungaji ambaye tulikuwa naye Papa Espoir Majagira, na katika hiyo hali ilipokuwa hiyo siku ya samedi ambapo alikuwa anatoka huko Bukavu akielekea kwenye mji wake wa Kiliba ambapo kwenye huduma zake zipo za kanisa. Papa Espoir ambaye mimi ni mjomba wangu, lakini bado ni mzazi wangu kwa sababu yeye ni mkwe wangu, naweza sema vile, si ndio? Mjomba wa mtu sisi ni mkwe na babangu mkwe ule. Na kwa hivyo nataka kusema kwamba alipotoka jioni, ni mahali ambapo anazoea kutembea kwenye barabara kila mara, anapitiaga hiyo njia, sio kwamba ni njia yenyewe hapitiaki, ni njia yenyewe anapitiaka kila mara. Lakini siku hiyo ilionekana kwamba, unajua siku ya kukufa hauwezi jua, na lakini kwa sababu Mungu alikuwa bado na mpango na yeye, Mungu ana mpango na yeye. Maana na Bwana na mpango nami, Mungu ana mpango na yeye. Na kweli hata watesi wanaweza kuandaa njia mbalimbali, hawawezi kufanya jambo lolote. Lakini acha nikuambie, Papa Espoir Majagira Bulangalire aliweza kufika mahali kunaitwa Luberizi, karibu na daraja ya Luberizi. Pale ndio kwenye alikutana na wavamizi. Kufatana na historia, aliweza kushikwa, alisimamishwa, na baada ya kusimamishwa hakuweza kusimama.
Kufuatana na aliyoyazungumza, alisema kwamba yeye alizoea kwa sababu kila mara anapitaga pale na majeshi wanakuaga pale, huwa anasimama, wanamuomba sigara na anawapatia. Huwa anawapatia sigara. Sasa hiyo siku pia alifikiria ni hao, ni wao tena ndio wanataka, na akasimama. Ya baadaye wakapiga risasi kwenye mguu wa gari ama kwenye pne. Wakati walipiga risasi kwenye taya ya gari, basi mara moja alijua vitu vinaharibika. Walijaribu kumtoa, mlango ukafungwa, basi wakachukua, wakaenda ngambo ya mke wake ambapo walifungua na wakamtoa. Wakati walipotoa mke, basi ilibidi naye atoke. Unajua wamama tunawapenda sana na hatuwezi kukubali mama afe ama aende hivyo, hapana. Mwanaume kama mwanaume lazima uwe mtu utajua kumtetea mke wako katika njia zingine, kwa sababu ndio sababu uko pale kama wa protection. Na zaidi ya yote nashukuru kwa sababu Mungu anakuwa na kitu kenye anapangaga kwa maisha ya mtu. Basi walichukuliwa pale, walipochukuliwa wote wawili wakapelekwa, na kufatana na historia wale ambao waliwaona walijaribu kufuatilia, kwa sababu kuna picha ambayo tuliona ya kusema kwamba kuna kijana mzalendo ambaye alikuwa anajaribu kuwafuata, lakini haikufua dafu, wakampiga pia risasi na wakamnyang'anya wakifikiria amekufa, lakini kwa neema ya Mungu hakuwa amekufa, akawa hai, akaumia. So kwa hivyo Mungu, ndio nimesema kwamba wakati Mungu hajakubali kwamba ufe, hauwezi kufa mpendwa. Na ndio hivyo kwamba vile mchungaji aliweza kupona. So kwa hivyo nataka tu kuambia kwamba wakati Mungu amepangilia kufa kwako, hakuna mwenye anaweza kubadilisha. Na wakati Mungu anajua kwamba haijafika kipindi cha kufa, hakuna mtu anaweza kukuua. So kwa hivyo mpendwa, mchungaji alipovamiwa hivyo, akavamiwa na akapelekwa. Basi habari ilifika nyingi sana. Habari ikatokea ikawa mingi, habari ikasemekana kwamba mchungaji ameshapelekwa na amevamiwa. Basi watu walianza, alert ilifika kila mahali, kila mtu akaanza kutafuta juu chini ili wamtafute mchungaji. Basi waliendelea kumtafuta mchungaji. Mchungaji aliendelea kutafutiwa, lakini naweza kusema kwamba haikufua dafu kwa hiyo siku. Kufuatana na jinsi alivyozungumza, anasema kwamba alipelekwa mahali mingi sana, walikuwa wanatembea usiku na mchana. Kwa siku 4 ambayo alipelekwa, alibebwa kwa siku 4, na ilikuwa hatari, ilikuwa ni kutembea usiku na mchana, na ilikuwa nzito kwa sababu alipotembea, alitembea mahali, alipelekwa huku, akipelekwa Sange, akipelekwa Runingu, akipelekwa sijui wapi. Alikuwa anapelekwa mahali mingi mingi ili wasiwatrack. Unaona? Basi lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, hiyo siku mama, siku ya kufuata majeshi walienda, wakaenda kutafuta. Wakati majeshi walienda kutafuta, waliweza kupata nafasi fulani ambao walienda wakakuta mama, na walipompata mama walimrudisha mama. Mama alirudia kwa sababu alikuwa amekuwa amelegea sana na ugonjwa, amelemewa sana kwa sababu ni mtu mwenye hajazoea kutembea distance mrefu sana. Basi ilibidi wamtupe pale, na walipomtupa mama huyo, basi wajeshi wakampata, na walipompata walimrudisha nyumbani. Basi watu wakafurahia, watu wakasherekea, kumbe haikukuwa mchungaji ndiye walikuwa wameleta bado. Ikaonekana kwamba mchungaji hakukuwa amekuja, lakini yule alikuwa ameletwa ni mke wake, na akapelekwa hospitali. Wakati alifikishwa hospitalini pale, waliweza kuendelea kumfanyia matibabu mbalimbali. So ikiwa haumjui mchungaji, mimi naweza kukuwekea video kidogo. Nilikwambia kwamba ni mchungaji wa Mungu, ni mtu ambaye anafurahi, anapenda sana kucheza, anapenda sana kuimba. Kuna wimbo mmoja ambaye anapendaga sana, yuko Mungu mbinguni, hayajua ye maombi yetu. Huo wimbo unamjenganga sana. Kila mara nimefuata video zake ama uimbaji wake, kila mara anapendaka huo wimbo sana na unamjenga sana. Ni muimbaji na ni mtumishi wa Mungu pia. So kwa hivyo nitakwenda kukupatia clip kidogo tu kwa dakika kidogo uone mchungaji ambaye ninamzungumzia. Kisha baadaye tutakuwa tunaona zingine Video mbalimbali ambazo zinamhusu, nikwambia kwamba nitakwenda kuongea kuhusu yeye. Basi Mungu atakubariki wakati wowote ambapo utakuwa unafuata. Nitakupatia hii 30 second peke yake ili uone mchungaji ambaye tunamzungumzia. Karibu sana. Mchungaji alikuwa akicheza, ukiona furaha alikuwa anacheza. Hapo ni wakati ambapo kulikuwa na mkutano kwenye mji wa Kiliba ambapo kanisa lake analolihudumu lipo. Unaona? Na huwa tunasema hatuwezi kuwa tunataka tukuje tupitishe vitu vya mtu wakati ambapo hayupo tena, ikuwe kama memory, hapana. Lakini nipenda kuonesha hiyo video ili uweze kuiona na ujue kwamba yeye ni mchungaji wa kanisa la WTM CEPAC Kiliba. Ni mtu ambaye anaishi Ufaransa na alikomalia Ufaransa kama vile mnavyojua, na amewahi kuwa deputy kwa miaka 5 wakati wa Rais Joseph Kabila, na anaendelea pia kumfanyia Mungu kazi, huduma yake. Na karibuni hapa juzi juzi alikuwa amewekwa ama amepewa nafasi kuwa DG wa Universite ya ESP pale Bukavu. So kwa hivyo hiyo yote ni kazi ambazo anazipewa, na hii yote sio kusema kwamba yeye ni wa akili zaidi, lakini ni kwa sababu neema ya Mungu. Unajua mpendwa, unapomtumikia Mungu unapata neema mbalimbali, na ile karama yako ndio inaweza kuwa watu wanaweza kuchukia juu ya hiyo. Hatuwezi jua sababu ya nini watu walimshika. Inaweza kuwa mojawapo ya hizo karama ambazo anaweza kuwa nazo, kwa sababu unapokuwa na kitu unatafutwanga na ibilisi, kwa sababu shetani kazi yake ni hiyo tu. Shetani kazi yake ni hiyo ya kuwatafuta walio wake, walio wa Mungu awatese. Unaona, mchungaji huyu ni mchungaji ambaye ana neno la Mungu, ni mchungaji ambaye anampenda Mungu. Na wakati bado mimi nasema kwamba wakati uko na huduma bado, na hakuna siku Mungu atataka utoke kwenye ulimwengu, kwa sababu kuna kazi ambayo Mungu anataka bado ufanye. Na wakati Mungu bado anataka ufanye kazi, acha nikuambie, Mungu atakuepushia na mambo mengi. Wakati nilipofanya ajali, ilikuwa ni ajali mbaya, lakini Mungu alitusaidia tukiwa na mchungaji na baba mwingine, tulikuwa pale ndani, lakini nilisema Mungu hajakubali tukufe, kwa sababu bado tuna kazi za Mungu, tuna huduma nyingi ambazo bado tunazifanya. Na nitakwenda kuambia kwamba walio ndani ya Yesu kila mara wanakuwaga na raha, na kila mara, isipokuwa hata kama shetani anaweza kutuzingira, anatuzingira kwa sababu hatujui. Unaona, hajui mafuta yaliyo ndani yetu, lakini akielewa mafuta yaliyo ndani yetu, ibilisi hawezi kutuchezea. Ibilisi hawezi kutuchezea kwa sababu mafuta yaliyo ndani yetu ni mengi na ni makubwa sana. Kazi ambayo Mungu alitupatia ni kubwa na inahitaji kwamba bado tuifanye. Na mchungaji bado ana kazi. Unaona, ana kazi. So kwa hivyo hiyo ndio sababu kubwa mchungaji anaweza kuwa bado Mungu alimuepusha. Japokuwa wanadamu wanaweza kufanya njama, lakini Mungu alimuepusha. So kwa hivyo tuangalie hii clip kidogo tena ili tuweze kuona, ujue kama ni mtumishi wa Mungu. Mbele niweze kukuongelea yale mengine ambayo ningeweza kuongea kwa ajili ya mchungaji Espoir Bulangalire. Mungu akubariki mpendwa.
Tulyoke tulili
Tutoke mahali tulipo, twende ngambo nyingine.
tugende gindi ngambo hapo kuje gindi ngambo tunashizi kulisha shetani kwa shetani kola mkanisa
Tutakapofika ngambo nyingine, tunapaswa kupiganisha shetani, sababu shetani anakuwa kanisani.
tutakamulishwa ne netumu ya bantu
Hatutampiganisha na mkuki wa watu,
hako tukamulishwa no mtima mwewe
tutampiganisha na Roho Mtakatifu.
hiki tukagira n'emyaka igana yo tubiti
Nini tulifanya na miaka 100 tuliyo?
ulishikana kikumani mwiuva kabisa mtima gwani uri mushida nyingi bwene
Wakati mwingine nasikia roho yangu iko katika shida kubwa sana.
kiri bulingingo sesi kandi mtima gwani kushwa mushida
Hata jana asubuhi roho yangu ilikuwa katika shida.
abapasiteri bakulibesha
Wapastori wanaanza sema uongo,
Bakumakara babesha mshoni katoderere machumbi.
wamoja walishasema uongo eti injili ilianziana Machumbi.
Aye kugenda.
Tunaenda wapi?
Bakagenda nyondela bakagenda na kimchi kitina lungo mpaka yunda.
Walitokana na Lungo hapa wakaruka mpaka Machumbi.
Wote tatu kola musime kiugo kwene.
Sasa tunaanza kupenda dunia sana.
Kitu mundu alozi yale mkubwa.
Kila mtu anataka awe mkubwa,
Anaiswa kelele bakagira mbeka bigira.
anajifungia kenye wengine walifanya, eti wenzetu walifanya.
Mtu amenya kibango wa mugira. Amenya kwa bantu wa mugira.
Anafikiri kama watu ndio wako wanafanya.
Mshwezi Mungu bakawa mimanga.
Mtu mmoja alisimama
Ikuraga masomo twagire kafu.
juu ya yale masomo tulijenga Bukavu.
Pastor anatongeka tute.
Akaanza kusema kama yeye ndio alijenga ile masomo.
Pastor nguma.
Pastor mzima.
Gira bantu bamubike kwa higulu.
Kusudi watu wamuone kama iko juu.
Kitu ya kwanza bakoze bari bashushulisa birikoko.
Kitu cha kwanza watumishi wa Mungu tupiganishe mambo kama hayo.
Ndayo sifa yano hashi. Ndayo sifa yano hashi.
Hakuna sifa ya hapa chini.
Mungu akakubika igulu nganani.
Hata ukuweke juu kama nani.
Kanya umutima gwa kudari muwa uri busha busha busha.
Wakati Roho wa Mungu haiko ndani yako, uko bure, bure, bure.
Muntu
Hauko mtu.
Mungu atakatubika kugira masomo tukigira manyumba nanga.
Mungu hakutuweka tu tunafanya masomo, tunajenga manyumba, hapana.
Mungu akatubika yu mu mitima yenu tulete mu mutima mwewe.
Mungu alituumba ili Roho Mtakatifu wake akae ndani yetu.
Kirake nyamba kisima ngomdaita muyereke kuti Mungu aitimsi.
Na wakati mnasimama mnakwenda kuonyesha kwamba Mungu ana uwezo.
Banga bakitimsi ya Mungu bana.
Wangapi wangapi na uwezo wa Mungu ndani yao?
Bangere banga bakitimsi ya Mungu.
Wachungaji wangapi wangapi na nguvu za Mungu ndani yao?
Banga bakitimsi ya Mungu. Bana ndikanya balozi bamubona banamkumuka.
Wangapi wakati wachawi wanawaona na wanakimbia?
Abakristo bakolitibita abalozi.
Wakristo ndio wanaanza kimbia warozi.
Abakristo bakolitibita mashibalya.
Ipo ajabu.
Tukagenda muda balozi alinde tubabure kuba balozi Mungu abakoraishe muda Mungu.
Tutaenda kwa wachawi tuambie kwamba wako wachawi na waokoke waje kwa Yesu.
Tukakabahiga.
Hatutawakimbia.
Abantu bareke kupasera ambalekirwa.
Wengine wanakuja sasa, pastor yuko analala kilima.
Kujirwa bakamuyigira.
Mungu asema kilima watamuua.
Nani bahita.
Nani atamuua?
Nihiti muntu ngo mganga.
Nina mmoja anayenichunga.
Mganga.
Na.
Unajua kwamba kama vile mchungaji alivyokuwa anazungumza ya kwamba ukweli ni kwamba kitu inahuzunisha, kanisa za siku hizi unakuta kwamba watu ni wachungaji lakini hawa represent tena uchungaji wao kuwa kama uchungaji. Yaani mtu anakuwa mchungaji lakini zile responsibility za uchungaji hazimo ndani yake. Kwa sababu ni aibu sana kuona kama mtu anaitwa mchungaji na bado anaendelea kuroga. Unajiita mchungaji na unaendelea kuroga. Unajiita mchungaji na unaendelea kuwa mwizi. Msharati ni mchungaji. Unaona ni vitu vya kuaibika sana. Ndio sababu unakuta kwamba tunakuwa na changamoto kubwa katika maisha kwa sababu hatujui kile ambacho tunachokifanya, wapendwa. Unaona? Na wakati ambapo tunaitwa sisi, tunaitwa kuja kumfanyia Mungu kazi. Unaona? Na wakati ambapo tunaitwa kuja kumfanyia Mungu kazi, inamaanisha kwamba lazima tufanye huduma ya Mungu. Lazima tufanye huduma ya Mungu kwa sababu ile huduma ya Mungu ndio inaturepresent. Mtu akishaitwa mchungaji lazima atembee jinsi Mungu anataka. Na ndio mchungaji alikuwa anajaribu kuonesha ya kwamba hatuwezi kuendelea kuwa hivyo na tunajiita kuwa wachungaji ambao kesho unakuwa unalaumiwa. Biblia inatuambia kwamba mchungaji ni mtu ambaye, askofu ni mtu ambaye asiyekuwa na lawama, asiyelaumika. Unaona? Sasa swali ni kwamba wewe unalaumika. Huyu ni mchungaji ambaye alikuwa anazungumzia yule ambaye nimekuambia kwamba nitakwenda kukuambia kidogo tena kuhusu yeye, kuhusu yale aliyotokea mjini Luberizi ambapo alishikwa. Alishikwa na kushikwa kwake ni kwa sababu ya, ninaweza sema kwa sababu ya ile hali yake aliyoshikwa. Na uzuri wa mtu ndio unaweza kuwa ukamuletea shida. Lakini wacha kwanza ni kuna video kidogo, ka klipe kidogo nisikia mtumishi wa Mungu naye pia Maire de la Ville ambaye aliongelea kwenye Uvira News TV akisema kwamba mchungaji alivyoshikwa.
Na baada ya pale atatuambia namna gani mambo ilienda. Kidogo tu kwa dakika mbili itakuwa niko narudia tena na wewe.
Yeye mwenyewe manake na wakanali wake, kwa sababu nilimwambia kwa mali na hali, kwa udi na uvumba, lazima wale watu waonekane. Na hivi tayari balozi wa Ufaransa alikuwa ameshapana habari kwao kwamba Wakongomani wameteka nyara mtoto mmoja wa Ufaransa. Hata mapokezi ya rais wetu yangekuwa tena magumu, lakini Mungu asante. Sasa wale wahuni, tunajua kuna wazalendo wa Mai Mai, watoto walitoka kwenda kupigana kwa ajili yetu. Wapo watu waliojitoa mwili na mali kuilinda hii Kongo, wapo, lakini ndani yao wamejiingiza wezi na majambazi.
So huyo alikuwa ni meya wa mji ya Uvira ambaye tunamjua kama Kiza Muhato. Ukitaka kutafuta hiyo video unaweza enda kwenye YouTube utaipata kwa Uvira News TV. Utaipata pale na utaelewa zaidi mengi kuhusu aliyoyazungumza meya wa mji wa Uvira. So nilitaka kuambia kwamba alikuwa anazungumza mengi kuhusu kubebwa kwa kiongozi ama kwa mchungaji Reverend Pasteur Bulangalire Espoir Majagira, na alizungumzia mengi kuhusu hilo jambo. Nikwambia kwamba ukitaka kujua zaidi unaweza ingia kwenye YouTube ya Uvira News TV, utapata hiyo video na utaweza kuifata zaidi, na pia unaweza kusubscribe kwake kumsupport pia, unajua. So kwa hivyo ninataka kukuambia kwamba mchungaji, watu walipoendelea kusubiri, kumbe mke wake aliletwa, ni mke njo aliletwa. Watu wakafikiria kwamba mchungaji, watu wakasema kwamba mchungaji naye aliletwa, lakini alibebwa na general, jemadari wa majeshi alimpeleka kwa gari, akamwambia tumekuja na wote, lakini mke njo. Kumbe ni mke ndo aliachwa kwanza, kisha baadaye wakasema aseme ni mume naye alibebwa, kumbe ilikuwa ni maporojo tu. So sitaki kuongea zaidi pale kwa sababu mimi sijui, ninaongea kile ambacho nimekisikia na wala ambacho niliweza kufuatilia, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia kila siku kuhusu mchungaji. Sasa jambo ambalo lilikuwa ya kwamba baada ya ile siku mchungaji watu waliendelea kutafuta mchungaji kwa sababu mchungaji yeye alibakishwa. Mchungaji alibakia na mke akarudishwa, lakini mchungaji akabakishwa kwenye pori, na waliendelea kutembea na kuendelea kumtesa. Waliendelea kutembea naye kwa sababu ni mtu mwenye hazoei kutembea sana, manani mrefu, madistance za mrefu. Yeye selo, yeye mateso ilikuwa ni mateso kubwa kwa sababu hakuzoea kutembea vile, na kwa hivyo ilionyesha kweli huzuni sana kwake na ikamfanya kwamba akaweza kusikia kwamba imemsumbua zaidi. So kwa hivyo mchungaji huyu baba yetu ambaye ni mchungaji Reverend Pasteur Bulangalire aliweza kupelekwa hivyo na akaendelea kusumbuliwa, lakini Mungu kwa sababu alikuwa upande wake, hakuna mwenye angekuwa juu yake, na alipelekwa, lakini fununu ziliendelea kutembea tembea, fununu ziliendelea kuwa nyingi, fununu ziliendelea kuwa kusema kwamba mchungaji ndio amebaki, lakini watu waliendelea kutafuta tu, watu waliendelea kumtafuta tu mchungaji mpaka wakati ambapo majeshi na wengine waliendelea kumtafuta. Lakini bahati mzuri ni kwamba tulipokuwa tunaoneshwa hatukuwa tunakubali, kwa sababu kulikuwa habari nyingi, kulikuwa ma news mingi ambazo zilikuwa zinakuja na zikawa zinachanganya watu na hatukuwa tumeamini. Lakini utakuta kwamba katika ma group za WhatsApp ambayo tulikuwa tunafuatilia vitu, wanakuambia tunataka tuone picha yake, tunataka tumuone yeye mwenyewe. Unaona, watu wengine walikuwa wanasema Aisha, kila Aisha bamubona, lakini ukweli hakukuwa yeye. Lakini ilipofika hiyo siku magharibi, kama vile nilivyokuambia, mchungaji Tio naye alisema kwamba Wednesday haitapita kama mchungaji hajaonekana. Na kweli Mungu alisaidia, hiyo Wednesday ilifika, Na mchungaji alipatikana. Ilipofika jioni, kulifika kabisa nduru ya ajabu katika mji, ambapo mchungaji sasa aliletwa yeye mwenyewe, akaletwa na akaja sasa kwenye mji wake wa Kiliba, ambapo wazazi wake walikuwa, ambapo ni ndio mji wake. So kwa hivyo nilipata x-ray kidogo kidogo za video mbalimbali ambazo mchungaji alipoletwa na akahudumia watu. Watu walikuwa na sherehe zinaitwa mbwembwe na nderemo ya kumpata mtumishi wa Mungu ambaye ni baba wa kiroho wa pale Huitième CEPAC Kiliba. So kwa hivyo nitakwenda kukupatia x-ray video kidogo kidogo, najua unaweza kuwa umeziona, lakini nipenda nikuoneshe ili uone. Siku hiyo ikaonekana kwamba aliweza kuja usiku. Nitakupatia video hii ili uweze kuona shangwe na nderemo kwa watu, na tutaendelea kuziangalia, tutaendelea kuona jinsi gani mchungaji aliendelea kupokelewa na furaha. Basi enjoy na ubarikiwe.
Yoyo balengezizi, bamulengezizi. Otenu.
Hiyo ni moja ya video ambayo wakati mchungaji alifika na akaweza kuletwa mara moja. Mchungaji aliletwa mara moja na watu waliweza kusherekea kabisa na kufurahi. Ikiwa unaona giza, ilikuwa usiku wakati mchungaji alikuja, aliletwa, ilikuwa giza na iliweza kufanya kwamba kweli watu waweze kusherekea. Unajua wakati moja kusherekea ni mzuri zaidi, na hiyo ilikuwa ni furaha kubwa. Tunaendelea kuangalia video mbalimbali ambazo mchungaji alikuwa analetwa usiku, alinyanguliwa kama vile wafalme walikuwa wananyanguliwa. Enjoy.
Basi baada ya hapo mchungaji aliweza kuchukua hiyo nafasi kwa sababu ya mchoko, aliweza kuchoka na ile mchoko haingeweza kumruhusu ili aendelee tena kufanya hotuba usiku, kwa sababu watu walitamani wajue zaidi ni nini ambayo imesababisha mpaka akashikwa. Lakini kwa sababu ya furaha na nderemo za watu, na yeye kwa sababu alikuwa amechoka, haingewezekana kwamba ili aweze kuzungumuza zaidi, na akaomba radhi ikiwa wanaweza kumpatia nafasi aweze kupumzika ili kesho sasa ambayo itakuwa ni Alhamisi ama ni Thursday ama Jeudi, ili aweze kuhutubia sasa, aweze kuhutubia watu na kuambia kilicho dhiri ama kilichokuwa. Na kuna mambo fulani ambayo nimejifunza katika hotuba hiyo baadaye, na nitakupeleka baada ya hapa, nitakuambia, nitakuonesha sasa ile iliyodhiri. Baada ya hapo watu walikuwa na kicheko, walikuwa na nderemo, walifurahi, watu waliruka, watu walicelebrate ile kabisa, unasikianga kucelebrate. So kwa hivyo nilikwambia kwamba mimi bado nitaendelea tu kukupatia uendelee kuona kile ambacho kiliendelea. Makuu ya Mungu ni mengi. Kumbuka mzee amepitia mengi na wanasema aliye na mwana hawezi kosa ushuhuda, na mzee anakuwa na ushuhuda. Amesema kesho ama ile Thursday ataongea na saa 8, ataambia watu kilichomtokea, na kweli yeye ni mtumishi wa Mungu, atasema. So hiyo yote ni mambo alikuwa anazungumza mtumishi wa Mungu, na nilitaka kukuambia kwamba kulikuwa furaha, kulikuwa sherehe, zinaitwa mbwembwe na nderemo. Yaani ni kama vile kabisa nilivyokuambia mwana mpotevu alivyopotea akarudi, baba yake akasema chinja ng'ombe, leta pete, leta kanzu. Unaona? Pia kumbuka hapa pia Tube Masu nao walihusika kwa sababu walikuwa wanaanza kuandaa mgomo kwa ajili yayo watu wa Bukavu. Kuna jambo ambalo nimejifunza kwa hii mambo ya mchungaji. Kuna mambo nimejifunza kwa hii mambo ya mchungaji, kwa sababu kuna mambo yaliyotendeka kwa ajili ya mchungaji. Na acha niwaambie wapendwa, wakati mnapenda mtu wenu, mnapaswa kusimama kwa ajili ya mtu wenu, kwa sababu hakuna mtu mwingine atakayesimama kwa ajili ya mtu wenu. Na nimewashukuru na nimewafurahia watu wa Kiliba sana, kwa sababu walionyesha kweli kwamba wanampenda mchungaji, na mchungaji amejisikia kwamba kuna jambo lingine lilijengeka ndani yake. Unajua, unafika mahali unaonekana tena kuwa hero, unaonekana kuwa hero tena. Unaona kuna watu wanamuhimiza mpaka wakamfanya tena akajisikia kwamba kweli kuna watu wananijali. Acha nikuambie ndugu, kweli hii niko nakuambia ni ukweli kwamba mchungaji ameona ukuu wa Mungu. Mchungaji ameona maajabu ya Mungu. Papa Espoir ameona mambo makubwa, ameona mkono wa Bwana na aliona upendo. Na hili ndio jambo ambalo nitakuwa nikilizungumzia baadaye kuhusu jambo ambalo lilitendeka kwenye hiyo siku. Tunaendelea bado.
Kazi gani ama ni upendo gani mwingine unaweza kuwa upendo kushinda huu upendo ambao watu wa Kiliba waliweza kuonesha mchungaji? Huu ni upendo wa aina kubwa sana. Unajua mpendwa, wakati ambapo mambo yanatokea kwa mtu yanakuwa na sababu, na yanapokuwa na sababu, Mungu anataka maybe ujifunze jambo kupitia watu. Anataka kuonesha ukuu, anataka kuonesha jinsi gani watu wanakupenda. Watu wa Kiliba hapa nilikwambia kwamba kuna jambo nimejifunza hapa na nitaliongelea mbele niende kumaliza hii mada ama hii topic. Unaona, nitaliongelea kwa sababu ni jambo ambalo limenigusa mimi binafsi, na kuna mambo maneno fulani aliyoyazungumza yalinigusa, na kweli ni sijui niseme nini, lakini hii mambo ambayo iliyotendeka katika mji wa Bukavu, mji wa Uvira, mji wa Kiliba ilinifunza sana. Unajua kuna lile wanasemanga kwa mti mbichi ni hivi, je, kwa mkavu ni aje? Wewe unaweza kuwa ni mkavu. Sasa mimi ni mkavu kwa mfano tuseme, na yeye ni mbichi. Sasa kama yeye, nilikuambia yeye ni mchungaji, nilikuambia yeye ni mkuu wa shule ya upili, shule ya sio ya upili, ndio inaitwa ya upili, university, chuo kikuu. Yeye ni mkuu wa chuo kikuu ya university hapo Bukavu wa ESP. Tena ni mchungaji, tena amewahi kuwa mbunge kwa miaka 5. Haiko mtu kawaida. Na ndio sababu nakuta kwamba mpendwa, valere yako wanaoijua ni watu wengine. Wewe unaweza ona hauna value, lakini kile ambacho unakifanyia watu ndio inabaki rekodi katika maisha yao. Maybe ingekuwa ni wewe kawaida tu ungepotea vile, lakini angalia katika maisha, tafuta kufanya kitu cha kusaidia watu. Kufanya kitu cha maana katika watu ni kitu cha maana. Unajua kuna watu wengine wanasema sitaki kufurahisha watu, sitaki watu wanipende. Ukweli hautaki watu wakupende, lakini iko siku utahitaji wale watu. Iko siku utahitaji wale watu wakupende. Unaona? Lakini acha nikwambie, kile unachokifanya kwa watu ndio kinakuwa cha msaada zaidi cha kusaidia watu. Unaona? Na ndio sababu naona kwamba wakati moja mchungaji anaweza kuwa alikuwa anafanya hili jambo, hakuwahi kujua kama kuko siku litakuwa la faida kwake. Katika Biblia ya Mungu inazungumzia kuhusu Tabitha ama Dorcas. Makuu aliyoyafanya. Dorcas alifanya makuu makubwa. Ukiona kufatana na vitu vyake alivyovifanya, hakukuwa tajiri, lakini alikuwa na moyo wa kusaidia maskini, wa kusaidia wajane, wa kusaidia mayatima. Na Biblia inasema kwamba alikuwa anashonea mayatima na wajane na wasiojiweza, alikuwa anawapatia, anashona manguo. Sindano peke yake ilimubadilishia historia ya maisha. Aseme alipofariki, Biblia inasema kwamba Petro alipokuwa anapita, watu walimuita wakamwambia, Petro, hauwezi kupita kwa sababu yule ambaye alikuwa anatusaidia hayuko tena, ameondoka, na yeye ni Dorcas. Na Dorcas Tabitha alipoondoka ilikuwa ngumu katika mji huo wa Yopa. Huo mji uliumia sana, huo mji ulihangaika sana. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya yale matendo makubwa, yale matendo madogo madogo aliyokuwa anayafanya, kama yale matendo ambayo mchungaji anayoyafanya nyumbani Kiliba, ama kama yale matendo Tube Masu wanafanya pale Kiliba. Tunaweza tukayadharau tukiona kwamba hayako muhimu zaidi, lakini yale matendo, unajua Waislamu wanaamini kwamba matendo yako yatakupatia nafasi mbinguni. Waislamu wanaamini vile, na matendo ya mtu yanaweza yakakupatia nafasi. Na ndio nakuta kwamba ndio principle na mimi nakuaga nazo ya kwamba mazuri unayoyatendea mtu ndio ya maana zaidi, kwa sababu ndio yatakukumbukia eko. Uwe mtu wa kutenda mema, usiwe mtu wa kutenda mabaya. Uwe mtu wa watu Watu wakupende, usio mtu wa kuchukiwa na watu. Najua kwamba watu wote hawawezi kukupenda. Kuna wale hata Kristo Yesu alikufa, hata kama hakufanya mabaya, aliwalisha samaki, alileta mikate na mingine yote aliwagawia, lakini bado walimuua. So kukufa ni kawaida, lakini ni faida kwa Mkristo aliyekubali. So kwa hivyo mchungaji alipitia hicho kipindi, na lakini kwa ajili ya yale ambayo anayafanya kama mchungaji, ndiyo imekuja machozi waliolia, waombaji waliomba, watu walilia, wamama walilia, vijana walilia, watu walitembea, maaskari na wengine wote, kila mtu alijitoa kwa ajili ya mchungaji. Angalia faida gani, avalere gani ambayo unaweza kujiconsidere. Hata president mwenyewe haiwezi fika hivi, lakini ndio wanakuambiaga ile statement ya kusema nabii hana heshima kwao, nafikiri ilibadilika kuwa nabii ana heshima kwao. Sio lazima ukuwe deputy, sio lazima ukuwe ministre. Unaweza kuwa ministre, unaweza kuwa deputy na usifaidi mwingine wako, usifaidi watu wako. Lakini mchungaji, ile hali ya kujitoa, ile kujitoa, analala Kiliba, yani anakubali kukula shida na watu wake. Kuacha France anaenda kaa Kiliba, anakaa Bukavu. Watu wanafikiria anakuja kutafuta maisha ili awe tajiri, lakini hapana, anakuja ni moyo ndio anajitoa ili akuje kutumikia watu. Ni funzo kubwa nimejifunza mimi. Leo amerejeshewa nafasi, amerudia tena kwa uhai. Nataka nilikwambia kama mchungaji ni mchungaji na pia ni mhariri mkubwa, ni DG wa University ya ESP Bukavu. Hatuwezi jua sababu gani zilituma mchungaji akaweza kushikwa, hatuwezi kujua, lakini ukifata interview zake inaonekana kuna watu fulani ambao walikuwa behind hii kitu. Nakumbuka mwaka jana ama mwaka jana uliopita tulimzika mwingine ndugu kutoka Kiliba ambaye tunamjua kama John Bosco, ambaye pia kisa yake ilikuwa tofauti. Ilianzia hapo hapo pia Bukavu wakati alipokuwa kwenye university. Hatujui ikiwa inaweza kuwa ni sababu moja ambayo ilituma kwamba mchungaji aweze kushikwa nyara. Hatujui zaidi, yeye ndio anajua. Lakini tunapoangalia hizo sequences, alipowekwa kuwa mhariri, issue zikatokea. Je, anaweza kuwa kuna sababu ambazo zinasababisha kwamba ili aweze kufatiwa kutokea hapo? Hatujui. Nitakupatia hiki kisa cha mchukiwa Bosco ambaye pia alipigwa akiwa mkubwa wa DG ama akiwa DG wa ISDR, na hilo jambo lilitendeka na likafanyika pia hapo Bukavu. Swali ni kwamba je, hili jambo la mchungaji kuchukuliwa, kwa sababu ni mtu amezoea kupita hapo kila mara, lakini mbona mara hiyo akakuwa attack? Na baada ya kukuwa attack ni kwa sababu amekuwa katika hii sekta ya masomo. Ni juu ya hiyo ndio watu wanaweza taka kumalizia maisha. Sijaongea kitu, lakini nimependa uweze kufikiria, je, ni kweli ama inaweza kuwa ni uongo, ama inaweza kuwa ni sababu hiyo ama sio sababu. Sijasema jambo. Acha tuangalie kisa kilichotokea kwa DG mwingine wa ISDR, mtoto wa Kiliba pia. Hilo jambo lilitendeka pale Kiliba, Bukavu, akiwa ISDR alipigwa. Sasa hii tunaozungumza ni marehemu, may he soul rest in peace. Kwa sababu ya nini hiyo mambo? Je, inaweza kuwa ndio sababu ya mchungaji wetu pia kukuwa attack? Ni wewe sasa utajaza ama utafikiria kama ni ukweli ama ni uongo. Tuangalie hiki kisa kidogo pia kuhusu John Bosco Mchukiwa. Karibu.
Hapana, what the fuck?
On ne veut pas.
Non, c'est bon.
Tulimuona mimi naona walipiga fimbo.
Papa banatuwia papa yetu. Hapana, kesho tuko barabara. Kesho tuko barabara. Kesho tuko barabara.
Messieurs les journalistes,
Est-ce que vous pouvez vous identifier auprès de nos téléspectateurs et auditeurs?
je suis le directeur général de l'ISR Bukavu, le professeur Bosco Mukikirwa Rukakiza.
Qu'est-ce qui s'était passé aujourd'hui?
Pour ce qui s'est passé, je suis allé à une réunion pour préparer la reprise des cours de lundi, le 10 août 2020. J'ai trouvé un groupe, moi j'appelle ça une milice, qui est entretenue par une des autorités à l'ISR Bukavu et par la délégation syndicale, qui m'a menacé, attaqué et blessé. Vous voyez vous-même par le sang et ma tête, comment elle a été déjà déformée.
Bon, je ne sais pas, face à cette menace, vous en tant que DG de l'ISDR Bukavu, bon, comment vous avez trouvé ce comportement?
Vous savez très bien que c'est un comportement barbare, c'est un comportement de violation des droits humains, parce que nous sommes dans un milieu universitaire. S'il y a des revendications, ça doit se faire de façon pacifique. Lorsque un groupe de gens tiennent une institution publique depuis le 21 janvier 2020 jusqu'à aujourd'hui, vous comprenez que je suis en présence d'une bande de criminels, je suis en présence d'une milice qui doit être démantelée et que les auteurs et ceux qui les entretiennent soient déférés au tribunal.
Mais dans l'urgence, qu'est-ce qui doit être fait pour que les activités académiques reprennent lundi?
Bon, dans l'urgence, vous voyez, d'abord, moi, je suis moi-même déjà une urgence parce qu'on m'a frappé fortement une barre de fer, je ne sais pas quoi, parce qu'ils étaient munis et des armes blanches.
C'était à quelle heure?
C'est entre 10h15 et 10h20. Alors l'urgence, ça c'est une première urgence, j'ai besoin de la santé parce que je suis au service de l'État congolais. Deuxième urgence, il faut démanteler cette milice pour que le travail se fasse bien à l'université, à l'Institut supérieur de développement, parce que les cours doivent se tenir dans de meilleures conditions, parce que nous avons encore les activités de professionnalisation, nous avons encore des cours à réaliser pour évaluer les enfants et nous devons terminer l'année académique en beauté. Les deux urgences pour moi.
Bon, je ne sais pas.
Est-ce qu'avec cette situation, on va ouvrir, vous allez participer à l'ouverture de la rentrée?
Nous, on va ouvrir, on ne peut pas tenir l'État en otage. L'État, c'est le pouvoir public, il faut qu'il utilise ce qu'on appelle le pouvoir de coercition pour contraindre les gens et pour que le travail soit fait. Nous travaillons sous l'autorité de l'État, c'est le ministère de l'enseignement supérieur qui l'a demandé. On ne peut pas contenir l'État, l'État doit s'imposer.
Et à qui vous attribuez cette situation?
Et,
Les étudiants, le corps académique, les qui?
mais vous voyez là. Mais je viens de dire, il y a une milice qui est entretenue et nourrie par une deuxième autorité de l'institution de l'ISR Bukavu et la délégation syndicale. Je dois faire des dépositions au tribunal et là, les noms seront communiqués et il y aura des poursuites.
La deuxième autorité, il y a une
Mais je ne dis pas les noms parce qu'il va comparaître aussi pour avoir entretenu les milices.
Vous parlez d'un comportement barbare. Bon, cela serait lié à quoi selon vous?
Bon, cela est lié à quoi? C'est par manque d'une culture universitaire que nous avons perdue il y a longtemps. Vous voyez de plus en plus, les universitaires résolvent leurs problèmes par le dialogue et la médiation. On ne peut pas s'attaquer à une autorité légalement établie. Il ne faudrait pas que les gens prennent fort l'usurpation. Ils ne sont pas le ministre pour demander le départ du comité de gestion. Nous avons été appelés à Kinshasa en février. Ils ont fui, ils ont fui. S'ils ont des rapports, il serait mieux qu'ils les présentent au ministre de l'enseignement supérieur universitaire. Et quand nous sommes rentrés, je leur avais demandé qu'ils aillent au tribunal pour déposer des plaintes. S'il y a des détournements et autre chose, c'est l'État qui doit suivre et non eux. Et ils doivent aider, comme on appelle l'employeur, à maintenir le climat de travail. Au lieu de le maintenir, ils s'attaquent maintenant à celui qui représente l'État. C'est pourquoi je parle d'un comportement criminel et un comportement des miliciens qui sont là, qu'il faut démanteler vite, vite, pour que le travail se fasse à l'ISR Bukavu.
Na ilifikiria namna.
Asante sana mama kwa habari. Unaniona hali yangu niko ndani.
Nimeumizwa na kupigwa kwa sababu watu walikuwa na maarme blanche au mamipanga na makoni na kadhalika. Ndio hali ilikuwa na hapa kwenye hospitali ninatunzwa sasa.
Na ni wanani walitenda hivi?
Wana watenda hivi ni mimi nilisema ni mamilicien ambao wanakuwa pa ISDR biko entretenu par une deuxième autorité et la délégation syndicale qui a perdu une culture universitaire.
Na unawaza kuwa tendo ambayo imefanyika leo itapelekea shughuli za donc les activités académiques zisirudilie lundi?
Mimi ninazania wakubwa watashughulika na hii hali, kwa sababu mimi mwenyewe inahitaji wanishughulikie na baadaye washughulikie masomo ya watoto ifunguliwe ifanyike.
So hiki ni kisa ambacho kilitendeka hapo Bukavu tena, na nilisema kwamba unielewe vizuri, mimi nafanya analize yangu, na nataka kusema hivi ya kwamba hiki ni kisa ambacho kilitendeka Bukavu kupitia huyu ndugu yetu ambaye pia alikuwa DG hapo Bukavu kwa University ya ISDR Bukavu. Na kunaonekana kuna mambo fulani ambayo yanaendelea hapo Bukavu. Hatuwezi kujua, hatujasema ukweli. Lakini huyu ndugu alipigwa vibaya na ni DG wa ISDR. Akapigwa vibaya, hawakukoma wala hawakutosheka, wali make sure jinsi ninavyokuambia kwa sasa, wewe mtazamaji unayenifuata, huyu ndugu ambaye maliza kuongea hapa sasa hii ni marehemu na kaburi lake liko hapo Kiliba. Alikuja akapigwa kama ni sumu kama ni nini ikamuua. So nataka kujiuliza swali, mchungaji wetu pia yaweza kuwa ni sababu kwa sababu amekuwa hivyo ama hapana? Wewe utajaza. Lakini tujifunze watu wa Kiliba, tuangalie. Mtu wa kwanza tumempoteza, wa pili huyu pia wamemkosa, wamemumisi, acha niseme vile. Na inaweza kuwa bado haijakuwa mwisho. Tufikirie, tuwe masu. Tuwe masu kwa ajili ya hili jambo, kwa sababu haitawezekana wala haiwezi kuonekana kwamba watu wetu wanapoenda tumika huko wanapata changamoto. Watu wa nyumbani, watu wa Kiliba, watu wa Uvira, watu wa tusimame ili tuweze kujua ni nini inayoendelea. Mchungaji huwa alikuwa anapita hapo kila siku. Wakati wowote alikuwa hajakuwa DG, alikuwa anapita bila shida na hakuwa. Lakini leo anakuwa DG, ameanza kuwa atake. Je, ni sababu moja ya kuwa attacked? Nilikuambia kwamba mimi sina nani yoyote kuhusu hilo jambo, lakini ni Mungu mwenyewe anaweza akafungua hiyo parenthese ambayo iko pale. Mimi nimeacha, ni wewe utafikiria juu ya hiyo parenthese ili uweze kufikiria. Lakini ukweli ni kwamba hii mambo imeendelea. Nimesema kwamba huyu ni mtu wa pili ambaye amepitia hii, na finally tulimumiss wala tulimkosa. Na hili jambo tena linaendelea kutendeka, na hili jambo linaloendelea kutendeka, hatujui nini iko behind hili jambo, hatujui nini iko behind hili jambo. Huu ni mtu wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu ambaye anafanya kazi katika huduma za Mungu. Ikawaje akakuwa atake juu ya kanisa? Amekuwa atake ama juu ya nini? Siwezi jaza, wewe utajua. Na mbona mbeleni alikuwa anapita vizuri, kama vile alivyosema katika hiyo interview yake kwamba alikuwa anasaidia watu, alikuwa anapita hapo kila mara, lakini mbona leo akaja akakuwa atake na anapelekwa porini? Ni nini ilichokuwa hapo behind? Nini iko nyuma ya hapo?
Sina la kuongea, wewe utajaza na wewe utapata jibu lako. Sawa, mchungaji baada ya kuongea na watu usiku na kuambia kwenda kulala apumzike, ataongea na wao. Watu walikuwa na mkutano, walienda wakajipanga pale barabarani Kiliba. Watu walikusanyika na mchungaji alienda kuchukuliwa pale na akaja akahutubia watu kilichotendeka. Sasa mimi napenda uweze kufuata. Kulikuwa nderemo nyingi sana, kulikuwa mbwembwe nyingi sana, kulikuwa shamra shamra nyingi sana, na hizo shamra shamra zilikuwa za mzuri sana, maana kunapokuwa na ugomvi, kunapokuwa na shida, kunatokeanga sherehe nzuri sana. Na kweli mchungaji aliweza kupokelewa tena vizuri, na alikuwa na maneno ambayo aliweza kuzungumza hapo, na kulikuwa watu ambao walifurahi, raha ilikuwa nyingi, watu walifurahi sana na walipata kabisa kuenjoy ile tunasemanga kuenjoy. Unaona, watu walidance, watu walifurahi. Na mimi nataka uweze kuona picha hizi kidogo, takuacha kwa muda kidogo ili uweze kufata kilichojiri pale, na Mungu atakubariki. Ubarikiwe na tuenjoy pamoja.
Makerubi maserafi wanakuinua, samaki baharini waliabudu jina lako, miti ya porini na ndege wa angani waliabudu jina lako usiku na mchana. Tawala maisha yangu, nitakuabudu. Tawala maisha yangu, nitakuinua. Tawala maisha yangu, nitainuliwa. Tawala maisha yangu, nikuone kama Yohana. Nimemwona Bwana,
Anaisha babagoka batamu wo na babo wawa msuka mkutano nabo bana bosi baumira shakulinga weka shakuwa anaikimbia Workshop tuhandwekiriwa tuwa mungu kuma atachikuwenga na mtu wa Mungu la afu na Mungu la afu Mungu na nanga ubana wa Mungu kuma ubana wa mawe kuma ubana maisha kuma kusisi kuwata hapo na watu wa muraje Mungu wa moyo ebara kuleko Mungu kuleko Mungu ndani kuta wakaka ya kuta kuta Kumira mabora ku kumira kwa na Mungu wa ta
Nabali.
Mungu awalange, Mungu andaga. Tena mfumo wa kushako na maisha kwalogoma batambu wao kumtoa kibadilika. Nadhani wale mshika ufikikwangu. Nale wa mabosi mshika wamura mtu wa kijana na wao watu wa kugua. Wakati mura aba kwa kumbe kwa makunga balio. Wewe kwa mura bosi wa jama zile wa kandoreza. Kila mwana kumere mbayi. Mtariko na mura ishikala wao ngula muka baru ni nimeweka kushira ni mwana. Iko andebe ya siku ngalo kama zina kunyuku wa kandoreza. Ni bantu abo wana wakala ikuzo mwana. Wabiremendo wakazi wakonyo mosi ngalo ndakambia kutuzo amunga. Nari akendekera bala baka mtumo wakala uta kila mtu anashimeta bakala kuhinji bakala ikuona. Ndiya mkono wangu. Tikahuru mwe wamere mwezi batari abo msikananga. Baba ya mtu wa kuma na kule aba ma kusilanga wa kuuta. Batari ya msika baru mkaka lokao. Akana wawila ni haujitaka. Mganda ndio kora kosa ya nini? Har kwa jotaka unaisha kukwa biashara huru ni kuwa ndio kwa ya mageni. Itakuwa kwa ndio kwa mashi. Baba na kwa. Kila mmoja kumikira na ndio kwa mwanzo. Nike mmoja kwa kunjuru kwa katariana. Kila bawereka kukumikira kwa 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 Kundo na leke imo. Iyaka bere. Awa kabitoa mchika. Bibi bamgenda ukuyo kumbe haki wa mdomo. Nagari wanamuguma akaleta mka yake wakanyaga kuanza kwao. Anao na hawa wabendiera akakikira kaleo. Anakikira kumu ndiko ile mbindi kuwa mtawala. Wala makula kunishe kuwa alula longo kuanza. Wakati hiyo na bana binti alule wanapumzika wale kula bana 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 kumbe tunakutukira mtu anataka wa mchika ale zera kutukira wa mchika ila mchika wa mtu akola rangi di ila kwa bala bila kanikawa iko na kola hizo ili ya kusati ila kwa kumbe mungu ni guma wakati tuenda bala mtu ya mungu wa fulani wa fulani fulani na kulia na wa mungu mzima, kulia na wa mawe mzima, kulia na maisha mzima, ikasikia hapa lazima na wali na wabira zeri na ulinga la mwana kala wa kuso muri kuso muri tukundane tukundana tukahama kila hata kila kukuruku Kense wa ku mimi na wazima zaka da shi da ku su da shi hitu ayo ni kuma watu wazee wakati mtano wala kuma tutambua hiyo wewe sio kwa ngoja nene kuma tukora na bana ndio siku wewe kwa ngoja nene kuma tukora mabana haiti mtu wako ya kamera kwa na mtu wa kwa ayati mtu wa kulapsa ndale bosi na mimi eleka mtu wa kulapsa ndale bwana na mimi eleka na kueleka mwenye kukuza mtu kuna bana moyo ila na mtu har ko zile za amale jawandu ala mubeta wale wa mubi abaini kuma bandu walipo ndio kwa kwa telefoni na wana mtu hano baisha na watu shirika na wale abantu wakaleta na kiyo mwezi na mtu sasa vile mwe sio ni kwa na bayo na mayo wazeka kule wa wana bayo wana ya watu bayo na kwa watu bayo na ya na mtu na sanga ya shirika kuna kwa kutoku ndayo kwa hamu kujengo na ngene ya mure ika ngitisa ukibebe elimu ngala hakubwa badanda na ngu badanda iso nani tuangalie nani tuangalie mtutu ndio mimi tuangalie mtutu ndio mimi wala na kansi ya mtu mtutu Mungu kana bali saka so kwa wa Yesu. Ndio kwa mtu mmoja ila ni kuna watu watu ndio kungire. Nini mtukabuma tukabonana nyumba ya lange nyumba ndasa mtukubanga ni Yesu Kristo wa na mkoiga Yesu Kristo ndia mwari kabikirwa akalibanga nguru nganawe ngakunda kuna tone nyumba bagasha yere konga kongere na
Balagibike mu prison. Ikele babikwa mu prison. Ila famille kwa gatelo besoni. Nora uwa ila misoro ya gejo ile konda nene sheria ya rais wa Kiungo. Mukubara rais wa Kiungo atakiko kino.
Amumenya kitu wakumika mu njira na ngine mugindi njira. Ibyo ko ruza ngakora deta iyo kitu wakumuri wazima kujongo ngwa Ene ndio mko sana bamsasa ukindu ndazi leo ndazi ngombe imani ifunguke kugeza ageuke Docteur tunaomba Kristo nja mwalimu katira akulira nganguru kungangare wa ulafunda kuna tone nyanga bagasha nganguru konga kongere na mura talo zizi imani ngako ndiyo takuyisiku ndaye muntu kiri muguma ibatu manda baike nundembe bagwate batagwate bashote batabashota ngaije na mtoto wikuzada elewa kundawe wa midiosani kukurmo muguma aita bona isoza Yesu shapru na naijiangiza wabagoma batamu wao tukutana kubadilika nagano wao wamshika ofisi tano nabo bana bosi mshika wamira emkuu bakikubewa ngata kugwati banashumbira abantu bakuleta omawenda baliyo bosi kubamira bosi wajobozi wagambarezi nakuyongozayo era kamanya kileru mubaliri kalikulenyi bayishiringa bayiti bayayura mura bahurumire muleke yishira yo mumono uwa ndenge ya siku mwangaje tawaje na dimudu akambereza mwisho wangu abo wariano bagala ikijozo mwazi bagira ndabakazi bakoze lenshi dawe bagamba ile kuja munda bali baderera baba bali bakibyo bakabayita kuba bajimita baba badahiti baba bayitobona bwana kubarwani ibahurumiye yabewe meruti batari bana bishikanani baba meruti barikunda mako abamba herzo sanga ya Israeli batari bamuchita bari mutaka makaye akona wabira ni bai sasa ngongo mbaziro kutera pasera wamenya ariko adetanga kunesha tukwa Yesu abahurumiye kubenge bataje wa mwegera tutariko ile tamu daiti amasu begambula kwanza bwa mulezo kunyikira mnange kiri babantu bangonzi ije neno takunziri kiri bakata.
Bafuliru buguma kulyanwa, tuleke mbambane turambe kubuguma, tuleke ndola turambe kubuguma. Bafuliru buguma kulyanwa, Bafuliru buguma butakulwa, Bafuliru naina bwigiro bao, tuleke mbambane turambe kubuguma, tuleke ndola turambe kubuguma. Tugweti umwami muguma, tugweti inetonguma.
Kaigendere sange alira Bafuliru. Ilemere ndolere mulange halira Bafuliru. Ibuvira na Kidoti halira Bafuliru. Imuyaya na Kumigazi halira Bafuliru. Ebafuliru kama yuvwa ndaye na bwigiro baho mbuna kandi obatali munye mwijanaho. Turambe Bafuliru tweshi turambe turambe tutambe kubuguma Bafuliru tutambe tutambe. Namukira kungwa bandu namukira kungwa bandu namukira kungwa bandu namukira kungwa bandu. Sawa sawa buguma kulyanwa buguma butagulwa buguma kulyanwa buguma butagulwa. Sawa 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 sawa. Mwe Bafuliru be muhyahya n'Abafuliru bakumigazi n'Abafuliru bali mahanga mweshi tweshi tuli Bafuliru bana Bufuliru. Kaigendere runingu alira Bafuliru. Imuyaya na Kumigazi alira Bafuliru. Ikiriba na Luvungi alira Bafuliru. Imangwa na Kigoma alira Bafuliru. Sawa sawa buguma kulyanwa buguma butagulwa buguma kulyanwa buguma butagulwa. Sawa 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 sawa. Ebafuliru kama yuvwa mbwa babiri yoniombamu.
Haleluya! Baba, timiza ndoto.
Mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, naendelea kushukuru, naendelea kusema asante tena kwa kuweza kujiunga pamoja nami kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja kwenye Friday ya leo, ambayo tumeendelea kuzungumza. Tumeona mengi, tumediscuss mengi, tumezungumza mengi kabisa, na leo tukiwa hapa ndani ya studio tunaendelea kukaribisha na kuendelea kusema karibu tena kwenye Winnipeg Swahili TV, tukiendelea kumalizia malizia mambo. Mpendwa, kuna mambo ambayo nimekuambia kwamba nimeweza kujifunza kupitia mtumishi wa Mungu. Amesema ya kwamba tuache kutumia pesa zetu na mambo mengine ili kuharibu watoto katika misitu, kuwapeleka misituni. Tusitumie, tusiwapatie pesa ili waje kuangamiza wengine. Hilo ni jambo ambalo nimejifunza kwa mtumishi wa Mungu Pasteur Reverend Pasteur Espoir Majegira. Tena amesema ya kwamba umoja, alisisitiza sana kwa ajili ya watu wa Kiliba, akasema watu wa Kiliba tuwe na umoja. Na kweli hili jambo ambalo nakwenda kumalizia nikisema kwamba hawa watu wa Kiliba wamenijenga sana, kwa sababu unajua wakati ambapo shida inatokea, mpendwa, lazima tujue kwamba mtu ni mmoja. Kama vile wanaokuwa mbinguni ni watatu, utatu takatifu, lakini wanapofanya kazi wanafanya kazi kwa umoja. Mpendwa, mchungaji alisema tuwe na umoja, tusiwe na wa huyu, tusiwe na wa huyu, sisi wote ni wana wa baba moja. Tunapokuwa Kiliba inamaanisha kwamba Kiliba sisi wote ni wana wa Kiliba, tunapigania kufulusira Kiliba. Yaani tunapigana kwa ajili ya intérêt ya Kiliba, sio kwa ajili ya intérêt ya mtu, ila kwa intérêt ya Kiliba. Mpendwa ambayo unayenifuata kupitia Winnipeg Swahili TV, napenda kukuambia kwamba tupiganie Kiliba. Kwa wewe ambaye mtu wa Kiliba, tunasema tupiganie Kiliba. Hivyo ndio amesema. Na kama sio wewe wa Kiliba, ni wafasi nyingine, pigania mji wako ambayo umetoka. Upiganie ule mji kwenye umetoka, maana hapo ndipo chemchemu ya uzima ipo, hapo ndio kwenu. Umoja. Nafurahia sana, nashukuru watu wa Kiliba, nafurahia sana, nasema asante sana kwa watu wa Kiliba kwa kuweza kujiunga, na haswa zaidi kwa Kongo mzima, haswa zaidi kwa dunia nzima, haswa zaidi kwa Uvira mzima, Bukavu, mahali kote ambapo walisikia watu waliposikia habari kwamba mtumishi wa Mungu amepelekwa, kila mahali ilikuwa alert, mpaka kwa serikali ya Kongo na mahali pengine wote walihusika. Hii ni coup de chapeau kwa serikali yote, coup de chapeau kwa maire de la ville, coup de chapeau kwa watu Tube Masu, vikundi vyote ambavyo vilihusika, Imiazie Kaya na wengine wote ambao wamehusika, Umufuliro Mkigo, fasi yote kote ambapo kulihusika kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ama mtu wa Mungu. Wapendwa, ikiwa tunaweza kuwa na moyo kama na huu, ikiwa tunaweza kuwa na upendo kama na huu, hakuna kenye hakiwezi kuwezekana kwetu sisi kama binadamu. So kwa hivyo acha nikuambie wewe, kusupport Winnipeg Swahili TV ni jambo la muhimu zaidi. Wewe kusupport Winnipeg Swahili TV inatuinua juu. Share ujumbe huu, sukuma ujumbe huu, tualike tukuje tukufanyie ile tunaweza kufanya ya muhimu. Ukiwa na mada mbalimbali tuambie, ukiwa na kile kitu nataka tuweze kukufanyia tuko tayari. Usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, na pia usikose kulike. Tuna page yetu ya Winnipeg Swahili TV. Pia tunakuwa na, unaweza kutupata pia kwenye Instagram, unaweza kutupata pia kwenye TikTok, unaweza kutupata pia kwenye Facebook yetu ambayo tunatumia under jina ya Solomon Baleke. Utatupata pale, utapata ujumbe huu, utakuwa pale. So kwa hivyo mpendwa, napenda kukushukuru, napenda kusema asante kwa ajili ya kuweza kujiunga pamoja nami nikitokea hapa jijini Winnipeg mjini Canada. Kumbuka kwamba ulikuwa nami Solomon Baleke kutoka hapa studio. Leta maoni yako ili tuweze kuongea. Nambari yetu ya simu kama kawaida iko hapo mbele ya screen, unaweza kuipiga, unaweza kutupata na ukapata tukazungumzia maoni mbalimbali ambayo unaweza kuwa uko nayo. Kumbuka kwamba sisi tunafanya kile ambacho tunaona jinsi kinavyotembea. Tunakuwa na mijadala mbalimbali, tunakuwa na mambo mengi mengi ambayo tunazungumza ya kijamii, ya Ya kawaida na mijadala na mafunzo mbalimbali, mahubiri, neno la Mungu na mengine yote tunafanya. Mpendwa, ubarikiwe. Acha niseme asante kwa kuweza kujiunga pamoja nami kwa kila kitu chote ambacho tumeweza kufanya, muda yote ambayo tumekuwa pamoja. Kumbuka kwamba uko kwenye Winnipeg Swahili TV na mimi mtangazaji wako ni Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg. Mimi kama kawaida nakuleteanga vile ambavyo ninawezaga, vyenye nisiyoweza siwezi kukuletea, vile vinakuwa vigumu kwangu, vinakuwa vigumu kwangu, siwezi kufanya vile ambavyo haviko vyangu. Mungu alimpatia kila mtu karama yake, na ikiwa wewe utaweza kupewa karama kama yangu ni sawa, karibu basi tuendelee, tushikane karama pamoja. Lakini ikiwa Mungu hajakupatia karama kama yangu, basi unipende na unifurahie na unisapoti ili na mimi niweze kwenda mbele. Share ujumbe huu, share kila kitu ambacho unajisikia unaweza kushare kwa ajili yetu. Mungu akubariki. Kumbuka tena nimekuambia kwamba mimi ni mwimbaji na nina kazi ambayo ninafanya ya uimbaji. Nina nyimbo ambazo zinamsifu Mungu, unaweza kutufata ijapokuwa bado ziko video, lakini kuna video moja ambayo tumefanya na ndugu Claude ambaye inaitwa Provider Protector. Unaweza kuifata kwenye YouTube ukiandika Chala Claude unaweza kuipata. Na video hiyo naweza kukuachia ili uendelee kuburudika. Kumbuka kwamba mtumishi wa Mungu ambaye tulikuwa tunaongelea leo ni kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye tunasema ni Papa Espoir Bulangalire Majagira ambaye aliweza kuchukuliwa. Hiyo ndio ilikuwa sababu yetu, na tukasema kuhusu tukazungumzia kuhusu Tube Masu ambayo inaendelea kufanya huduma zao katika mji wa Kiliba. Usikose kujiunga pamoja nasi katika miradi yote na mipangilio yoyote. Nitakwenda kukuacha na muziki ambao tunaoita Provider Protector ili uweze kubarikiwa pamoja nami. Kumbuka ni wimbo ambao tumeuimba mimi na ndugu Claude, ambao tumeweza kuimba wimbo huo na ili tuweze kukubariki wewe mtu wa Mungu. Basi barikiwa pamoja nami. Ninasema tena ciao, I love you. Call me Solomon Baleke. Love you. Nani kama wewe Bwana, umetulinda na maadui zetu. Nani kama wewe Bwana, umetuponya na magonjwa mengi. Nani kama wewe uliyekuwa upande wetu? Tulianza mwaka tumemaliza kwa amani. Tunasherekea mwaka wa baraka, mwaka wa kupanda, mwaka wa kuvuna.
Tazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.